Kwenda kurusha Ethiopia. Ameshaanzisha haraka haraka. Cheza vizuri haya. Abubakar. Abubakar tena. Oh, what a play. Pira safi imepenyezwa hii hapa, nafasi kwa Ethiopia. Oh, anaileta katikati huko, anaweka ndani lakini nakataliwa. Wow! Wanapata goli hapa Ethiopia la kuongoza. Moja kati ya magoli mazuri. Zilipigwa 1-2 1-2. Ikafanyika mipango ambayo inaeleweka, mipango ya akili za kiwango cha dunia kwenye box. Wakafanya jitihada nyingi sana Congo DR ili waweze kujitoa katika hatari, lakini jitihada hazikuzaa matunda. Kachiwa shuti kali ikatua kwenye kimia kwa akili kubwa za William Solomon Tesfaye. Ethiopia 1, DR Congo hakuna kitu. Meweka kule lakini bado mpira uko kwa Congo. Mwamuzi anasema weka hapo, ulikushinda umeuvuta. Alikuwa ni Mpia Nzengeli. Abubakar ameileta ndani huku, nafasi kwa Ethiopia. Wanakazia uongozi. Goli la pili. Umaliziaji mzuri wa Chernet Gusa Beshal. Alikuwa ameingiza cross nzuri Abubakar Nasir Ahmed, nahodha wa kikosi cha Ethiopia. Ikakutana na heka heka ambazo hazikuwa changamoto sana kwa Chernet Gugsa Beshal, akaweka kambani. Ethiopia goli limekataliwa. Hata hivyo ilikuwa tayari imeshaleta shida kwa Wakongo. Pengine wanashukuru sheria 17 za soka zipo, vinginevyo tungeendelea pale pale tulipoishia na mazungumzo yetu. Kwa namna hii, kwa mujibu wa marejeo ya picha, sasa sijui ilitafsiriwa kwamba ni offside ama ilikuwa ni foul. Segebo wameuza pasi hapa, Joel katika nafasi, oh, nakaa vizuri Fasil Michael bado wanakwenda kambani. Kongo wanaandika goli licha ya kuwa kuna wachezaji ambao wako chini. Kimvidi Karim alikuwa ametoka bench huyu akichukua nafasi ya Kisangala Boba na kwenda kupunguza mlima kwa upande wa Kongo. Mchezo ulikuwa umefanyika vizuri hapa, akafanya mambo na kuachia mtihani Ethiopia. Pengine tayari mambo yameharibika kwa upande wa Ethiopia, lengo halijatimia.